لله الذي أعاد وأبدى، نحمده على ما منح من الإنعام وأزدى، ونستهديه فإنه لا يضل من هدى ومن أضله فلن يهدى، ونستغفره لذنوبنا التي لا تحصى عدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا فردا أحدا، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكرم به رسولا وعبدا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين جعلهم الله أمثل طريقة وأقوم سبيلا وأهدى. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله عز وجل، إنه لقد فاز المتقين. يقول الإمام الطبري رحمه الله تعالى في تفسيره في معنى التقوى: أن يطاع فلا يعصى، وأن يشكن فلا يكفر، وأن يذكن فلا ينسى. كذلك كما قال جل في علاه في القرآن الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا جل في علاه في القرآن الكريم يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba wake na Waislamu wote watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya Kiyama. Nasi pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa watu hao, Allahumma amin. Ndugu zanguni katika imani, katika hutuba yetu hii ya leo tutazungumzia, aidha tutaangalia maswali ambayo atakayokutana nayo mwanadamu siku ile ya kwanza anapoweka katika kaburi lake. Ni maswali yapi ambayo atakayoulizwa mwanadamu siku ile ya kwanza anapofukiwa katika kaburi lake? Tutaangalia katika ushahidi wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia maswali ambayo mwanadamu atakutana nayo baada ya kukatishwa utamu wa duniani, baada ya kuchukuliwa roho yake kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni Waislamu, hadithi hii ni ndefu, lakini tutaangalia mahalu shahid. Rawahu al-Imam Ahmad fi sanadihi, hadithi imepokelewa na Imam Ahmad katika musnad yake mujalladi wa 4 hadithi nambari 287. Pia vile vile ukiangalia alipokea al-Imam Abu Daud katika nambari 4753. Pia vile vile ukiangalia kaipokea al-Imam An-Nasai katika Sunani al-Mujalladi wa 4 hadithi nambari 78 kama sijakosea. Pia vile vile ukiangalia mpokezi mwingine wa hadithi hiyo alikuwa ni Abu Maja, Ibn Maja kaipokea hadithi hiyo kwa nambari 1549. Anasema Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min hadithi Al-Bara radhiyallahu anhu wa arda, hadithi ambayo ilipokelewa na Al-Bara, anasema kwamba kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi janazati rajul min al-ansar. Siku moja masahaba walitoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kusindikiza jeneza moja katika maansar, moja katika masahaba wa Madina. Fantahaina ila alqabri, walipofika katika eneo la makaburi, walamma yulhad, Na baada ya hapo, baada ya kufika katika eneo la makaburi na baada ya kumchukua yule maiti kumuingiza katika mwanandani, fajalasa nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aidha alichuchumaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kaburi lile la yule sahaba. Tunaambiwa hapa wajalasna haula, na masahaba nao wakakaa mkaa ule ule ambao alokaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba nao pia wakachuchumaa kama alivyochuchumaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, angalia, kuwa makini na hadithi hii, mafunzo gani ambayo utakayopata kwa maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuchuchumaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa fi yadihi udun, katika mkono wake alikuwa na kijiti, aidha alikuwa na fimbo ndogo ameshikilia kwenye mkono wake. Fabada an-nabii sallallahu alaihi wasallam yankutu bihi al-ardh, akaanza kuchimba chimba katika ardhi, akaanza kuchimba chimba kwenye ardhi kama mfano wa mtu mwenye mawazo. Hebu chukulia picha mathalan, wangapi tuwashuhudia wakiwa na mawazo? Waweza kumkuta mtu anakuwa na hali kama vile anachimba kwenye ardhi. Sasa huo mfano ndio mfano aliokuwa nao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kile kijiti ambacho alichonacho mkononi mwake, anakuwa kama mfano mtu mwenye mawazo aliokuwa mengi, anachimba chimba kwenye ardhi. Mtume anafanya kitendo hicho, masahaba wote wameinama, utulivu umetawala katika viwanja vya makaburi. Kaanna ala ruusina at-tayr, masahaba utulivu ambao walikuwa nao kana kwamba ndege wametua katika vichwa vyao, kwa ule utulivu ambao walikuwa nao masahaba. Lakini ule utulivu waliokuwa nao masahaba, wanajifikiria kuna nini, anafikiria nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaona nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona kabadilika ghafla, mbona kajiinamia, kitu gani kimemtokea Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Masahaba nao wako na hali ya kuinama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya muda mchache akainua uso wake kuangalia masahaba, akawaambia maneno haya: ista'idhu billahi min adhabil qabri, mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msaada kutokamana na adhabu ya kaburini, kutokamana na adhabu ya kaburi. Mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msaada awaokoe na adhabu ya kaburi. Hadithi inatuambia kwamba Mtume Muhammad sallam alirudia maneno haya takriban mara tatu. Anawaambia masahaba, ista'idhu billahi min adhabil qabr, ista'idhu billahi min adhabil qabr, ista'idhu billahi min adhabil qabr. Maneno haya wanaambia masahaba, mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msaada awaokoe, awatie mbali na adhabu ya kaburi. Ndugu yangu Muislamu, twende mahalu shahidi, pale ambapo mada yetu inahusu kabisa maswali ambayo atakayoulizwa mwanadamu ile siku ya kwanza anatiwa katika kaburi, ile siku ya kwanza anafukiwa katika shimo la kaburi, anakwenda kuanza maisha ya barzakh. Mtume anasema kabisa, anasema kwamba fatuadu au fayuadu ilayhi ruh, kwanza mwanadamu anapofukiwa katika kaburi lake, fatuadu au fayuadu ilayhi ruhu, Allah subhanahu wa ta'ala anamrudishia roho yake akiwa ndani ya kaburi lake. Fayatihi malakani, baada ya kurudishiwa roho yake huyo mwanadamu, walafu wanamjia malaika wawili. Hadithi imebainisha ambaye ni Munkar na Nakiri. Fayaqulani lahu, au hao malaika wawili, fayajlisani, wanamwikaza kitako, wanamwikalisha kitako huyo mwanadamu. Kama alikuwa amelala basi wanamuinua. Fayaqulani lahu, wanaanza kumwambia, aidha wanaanza kumuuliza maswali, man rabbuka. Angalia swali la kwanza ambalo mwanadamu atakutana nalo katika kaburi lake. Anaulizwa man rabbuka, nani mola wako ewe mwanadamu, nani mola wako? Ukiangalia hapa kuna ikhtilafu ya maulamaa, wengine wanasema maswali yatakuwa ni matatu, lakini alimamu Ahmed katika kauli yake anasema maswali ni manne, lakini hayatuzidi maswali manne.
Swali la kwanza ambalo mwanadamu atakutana nalo katika kaburi lake, ataulizwa man rabbuka, nani mola wako? Ulikuwa ukimwabudia nani katika dunia hii Allah subhanahu wa ta'ala? Ulikuwa ukifanya ibada kwa ajili ya nani? Wallahi leo angalia ni wangapi wanafanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wangapi wanafanya ibada kwa shindikizo la majini, ni wangapi wanafanya ibada kwa shindikizo la mtu fulani, na ni wangapi wanafanya ibada kwa masharti pasina kuwa masharti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha kana al-abdu mu'minan saliha, ikiwa kwamba wewe ulikuwa Muislamu wa kweli, ikiwa kwamba mimi na wewe tulikuwa ni waumini wa kweli, wallahi majibu yake yatakuwa ni rahisi. Lakini ikiwa kwamba Uislamu wetu ulikuwa ni wa jina, tunajiita ili mradi unaitwa Ahmad, ili mradi unaitwa Ali, ili mradi waitwa Shaaban, waitwa Salim, lakini Uislamu wako wewe ulikuwa ni wa jina, ulikuwa si Uislamu wa sawasawa. Lazima tutachemka katika maswali haya, tutaona kwa maswali haya ni magumu. Lakini kama wewe ulikuwa ni Muislamu wa kweli, nakumbuka khutba nilotoa kama khutba mbili za nyuma, tulizungumzia hal anta muslim haqiqiyun, je, hivi kweli mimi na wewe ni Waislamu wa kweli? Kila mtu na imani aliondoka na majibu ya swali hilo. Sasa hapa anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swali ambalo mwanadamu atakutana nalo katika kaburi lake, man rabbuka. Ikiwa kwamba wallahi Muislamu utakuwa ni Muislamu wa kweli, ulikuwa ukifanya ibada kisawasawa, wamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, majibu yake yatakuwa ni rahisi, Allahu Rabbi, Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu. Na utajigamba ya kwamba mimi nilikuwa nikimsujudia huyo Allah subhanahu wa ta'ala, imani yangu ilikuwa Mungu ni mmoja, nilikuwa sina imani ya ungu wengi, sijui Mungu nani, Mungu nani. Mimi imani yangu ilikuwa ni moja, na muamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wangu na wala hana mshirika. Lakini ikiwa kwamba wallahi Muislamu anayefanya ibada msimu kwa msimu, wala hamsujudii Allah subhanahu wa ta'ala, anajiendesha anavyotaka yeye, haangalii mfumo ambao aliowekewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi aliishi Muhammad, haangalii Muhammad kaishi vipi. Kuswali hataki, hana khairi aina yote anaifanya kwa jamii, hakuna manufaa yote ambayo jamii inafaidika naye, si katika elimu alionayo, si katika fani ambayo alionayo, si katika utajiri ambao alionao. Lakini mpaka hapo anajiita kuwa mimi ni Muislamu. Ndugu yangu Muislamu, angalia maneno haya, fa in kana al-abdu mu'minan, ikiwa kwamba wewe Muislamu ulikuwa ni Muislamu wa kweli, ulikuwa ni muumini wa kweli, wafate aliyokuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na aliyokuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswali haya na majibu haya itakuwa ni marahisi kwako wewe. Swali la pili ambalo mwanadamu atakutana nalo na hao Munkar na Nakiri watamuuliza wama dinuka, hebu tuambie ipi ilikuwa dini yako, wewe ulikuwa ni dini gani? Tuliangalia pia vile vile katika khutba iliyotangulia wasia ambao manabii Nabiullah Ibrahim na Yaqub, wasia ambao walikuwa wanapenda kuwapa watoto wao, inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Huu ndio ulikuwa wasia wa manabii kwa watoto wao. Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagulieni dini ambayo ilikuwa mzuri, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife hali ya kuwa si Waislamu. Hapa aya hii yatufundisha nini? Maneno haya yatufundisha nini? Yatuonyesha kuwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Uislamu. Sasa angalia yule mwanadamu ambaye anayekufa hali ya kuwa si Muislamu, atajiokoa vipi na maswali kama haya? Atajibu vipi hawa malaika wawili wanaomjia? Atasalimika vipi na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Aidha, majibu gani ambayo atakayowajibu watu kama hao? Na ikiwa kama wewe ni Muislamu, lam yasjudu lillahi walau sajidan wahidan, Ikiwa kwamba wewe wajiita kuwa ni Muislamu lakini ulishindwa kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala hata sijida moja, maswali haya yatakuwa ni magumu kwako wewe. Utaona kuwa mtihani huu ni mgumu. Anaswali dhuhuri la asri asali, anaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, aidha anaswali Idi mpaka Idi, aidha anaswali mpaka siku ya msiba au siku ya harusi. Ndio unajua kumbe una ni Muislamu bana, kumbe familia hii ni ya Waislamu. Sasa angalia watu kama hawa, tutashangaa maswali yanakuwa ni magumu kwao, wanashindwa kujibu maswali kama haya. Wama dinuka, wanashindwa kujua mpaka dini yao ilikuwa ni dini gani. Lakini kwa yule ambaye alikuwa ni Muislamu wa kweli, alikuwa hana Uislamu wa kubabaisha, atajibu kwa ufasaha uliokuwa mkubwa, dini ya Islam, dini yangu mimi ilikuwa ni Uislamu, na huku akijigamba. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna dina inda Allahi lislam. Huu ni uthibitisho Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatuondoa hofu katika nafsi zetu, anatuondoa wasiwasi katika mioyo yetu. Inna dina inda Allahi lislam, hakika dini ambayo ilikuwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Sasa Muislamu, maswali haya tunakutana nayo katika kaburi letu. Ukiangalia maovu mangapi ambayo tunayafanya, maasi mangapi ambayo tunayafanya, makruhati mangapi ambayo tunayafanya, ni akina nani watakaofaulu katika maswali haya? Kwa ule Uislamu ambao tulionao, ni wakina nani ambao watakaojiokoa au kujikomboa katika maswali haya? Ndugu yangu Muislamu, swali la tatu ambalo atakaloulizwa mwanadamu tayari kesho katika mwanandani, anaulizwa na huyo Munkar na Nakir, wama taqulu fi rajulin alladhi bu'itha fikum, unasemaje juu ya yule kiumbe ambaye, unasemaje juu ya yule mwanadamu mwenzie ambaye tulomtuma kwako wewe? Riwaya nyingine inasema wama nabiyuka, unasemaje? Tuambie huyo mwanadamu tulomtuma kwenu nyinyi, unasemaje? Unasemaje kuhusu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Wamzungumzia vipi? Ulimpokea vipi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Ndugu yangu Muislamu, swali hili wallahi, aidha maswali haya tunapoyazungumza namna hii, waweza ukachukulia kwamba utajibu kirahisi rahisi hivi hivi, waweza ukachukulia kwamba ukajibu unavyotaka wewe hivyo hivyo. Hapana, jiangalie mangapi ambayo unayafanya. Labda hayo maovu ambayo unayafanya yaweza yakawa kizuizi kikubwa, kikawa kinakuzuia wewe ukashindwa kutoa majibu yaliyokuwa sahihi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mbele ya hawa malaika Munkar na Nakir. Swali la tatu unaulizwa, wama taqulu fi rajulin alladhi bu'itha fikum, unazungumziaje kuhusu huyo mtume ambaye, aidha huyo mwanadamu ambaye tulomtuma kwenu nyinyi, ambaye ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Wamzungumzia vipi Muhammad? Vipi ulimpokea? Hapo ukiangalia mapokezi ambayo tulivyompokea Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo anayotuamrisha, tusema kwamba wengi wamefeli. Ukiangalia tu mfano au mathalan ni mangapi ambayo anatukumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya hayafai, haya yanafaa, wangapi ambao wanayafuata na wengine ambao wanayakataa. Acha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna wengine mpaka wamepinda kabisa, mpaka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala wanaweka mbali kabisa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yule ambaye atakayepuuza utajo wangu akapuuza maneno yangu, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia, Allah subhanahu wa ta'ala atampa maisha ambayo yalikuwa ya dhiki na ya tabu. Sasa angalia leo tunalalamika kwamba hali inakuwa mbaya, maisha yanakuwa mabaya, hatuelewi tunapokwenda, uchumi umebadilika, hali inakuwa hivi na hivi. Jiangalie wewe unaishi vipi, unatoa gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa kwamba wewe mwanadamu washinda kufuata aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, maisha tandwanka inakuhusu, maisha yaliyokuwa ya dhiki yanakuhusu.
Hakuishia hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema kwamba wanakhshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo mwenye kupuuza maneno yake atamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Qala ya Rabbi, atamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lima khashartani a'ma, kwa nini nafufuliwa aliyekuwa ni kipofu na aliyekuwa duniani nilikuwa mzima na wa macho naona vizuri. Qala rabbi kadhalika atatka ayatuna wa kadhalika alyawma tunsa, wewe ulikuwa miongoni mwa watu ambao wanaozipuuza na kusahau aya zangu, na mimi leo nakupuuza na ninakusahau. Subhanallah. Ndugu yangu Muislamu, angalia kwanza adhabu inamkuta akiwa bado yupo duniani, bado hajaingizwa katika kaburi lake, anaanza kupewa maisha ya dhiki na ya tabu katika dunia. Tulisema swali la tatu, anaulizwa mwanadamu, wama nabiyuka, ni nani ambaye alikuwa mtume wako? Ulimpokea vipi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo alotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, tuyafate, na yale ambayo alotukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi tuyaache. Hapo utaona maisha ambayo utakayoishi Muislamu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat astaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ndugu zanguni katika imani, nakusieni kwa mara ya pili pasina kuisahau nafsi yangu swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunakumbushana kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha namna gani mwanadamu, aidha maswali gani ambayo mwanadamu atakayokutana nayo katika kaburi lake ile siku ya kwanza anawekwa katika mwanandani. Tulisema swali la tatu ataulizwa waman nabiyuka, ni nani ambaye alikuwa mtume wake? Ikiwa kwamba wewe ulikuwa ni Muislamu wa kweli, vile vile maswali haya itakuwa ni rahisi, utajibu wa nabii sallallahu alaihi wasallam nabia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye nabii wangu, aidha ndiye mtume wangu. Lakini ikiwa kwamba mimi na wewe Uislamu wetu ulikuwa ni kubabaisha, Uislamu wetu ulikuwa ni wajina, mimi ni Muislamu, wallahi maswali haya tutachemka, maswali haya yatakuwa ni magumu. Kwa kuyasikia tuwasikia ni maswali marahisi mepesi, lakini maswali haya itafikia mwanadamu anaona kuwa ni maswali magumu, mdomo umejaa maji, anashindwa kujibu. Si kwamba hayajui, anayajua, lakini kwa nini yawe magumu kujibu? Yategemea katika maisha ya dunia aliishi vipi, alifanya yapi katika maisha yake hapa duniani, ili ulimi wake uwe mlaini, ili ulimi wake uwe mwepesi katika kujibu maswali hayo. Tuangalie katika riwaya ya al-Imam Ahmad, lile swali la nne ambalo anazungumzia, anasema kwamba ataulizwa mwanadamu, wama amaluka, ni ipi ilikuwa amali yako duniani, ulikuwa ukifanya shughuli gani, amali yako ilikuwa ni ipi, kazi yako ilikuwa ni nini? Lakini ikiwa kwamba wewe mwanadamu kazi yako ulidumu na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulikaa ukaelimisha watu, ulikaa ukafundisha madarasa mbalimbali, qara'atu kitab Allahi wa amantu bihi wa saddaqtu bihi, kazi yangu mimi ilikuwa si nyinginevo, mimi nilikuwa ni msomaji mzuri wa vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nilikuwa mfundishaji mzuri wa vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nilikuwa ni daia mkubwa. Lakini vuta picha mwanadamu, kama unaulizwa wama amaluka, ipi ilikuwa kazi yako, alafu unajibu kazi yangu mimi ilikuwa ni kutangaza kamari, kazi yangu mimi ilikuwa ni ya kubeti, kazi yangu mimi ilikuwa ni ubisho, kazi yangu mimi ilikuwa ni umbea. Sasa hapo angalia mtihani ambao tulionao wanadamu. Wama amaluka, kazi yako wewe ilikuwa nini katika maisha ya dunia? Waislamu, wallahi tuandae majibu ya maswali haya Hebu jiulize mwenyewe, kazi yangu nilionayo sasa hivi nina kazi gani? Katika maisha haya ambayo naishi, kazi yangu hasa kubwa ni kazi gani ambayo ninaifanya? Na je, kazi hii ambayo naifanya anairidhia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Aidha inaridhiwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sasa angalia, baada ya kujibu maswali haya ukajibu kwa ufasaha uliokuwa mkubwa, ukaulizwa man rabbuka, nani mola wako? Ukasema Allahu rabbi. Wa man nabiyuka, nani mtume wako? Ukasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama dinuka, na ni ipi dini yako? Ukasema dini ya Islam. Angalia, mtume anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atanadi kuambia hao malaika Munkar na Nakir, sadaqa abdi, mja wangu amesema kweli. Faafrishuhu min aljanna, mtandikieni tandiko la peponi, mpelekeni katika pepo yangu huyo mja wangu. Wallahi, angalia raha mwanadamu, angalia raha ambayo anaipata. Wa albisuhu min aljanna, na mvueni hiyo sanda, mvisheni vazi la peponi, mvisheni maguo kwa mazuri ya peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, na mfungulieni dirisha, aidha mwekeeni mlango katika kaburi lake, aanze kupata rehe, aidha harufu ya vitu vilivyopo katika pepo. Sasa ndugu yangu Muislamu, ikiwa kwamba mimi na wewe tulikuwa ni waasi wakubwa katika dunia, hatufuati maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, tulikuwa matari kuswala wazuri, hatujui cha ibada, hatuna sijida hata moja kwa siku, hatuna taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia majibu ambayo atakayotoa mwanadamu huyo katika hadithi ambayo iliyopokelewa na Anas ibn Malik, anasema kwamba ama al-kafir wal munafiq, aidha huyo kafiri na mtu mnafiki katika Uislamu, majibu yao itakuwa ni yapi? Watakapoulizwa man rabbuka, majibu yao itakuwa ni ha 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 la adri. Hawana majibu ya aina yote, wao wanapiga kelele huku wanapigwa marungu. Angalia majibu ya mtu asi, angalia majibu ya mtu muovu, angalia majibu ya mtu ambaye anajiita yeye ndiye superstar katika dunia. Anajiona kwa ule ubisho alionao, anajiona kwa ile maisha ambayo anaishi nao, anajiona yeye ni kijana, anajiona katika hali ambayo alionayo ya utajiri, lakini anashindwa kuangalia mali yake anaitumia vipi, anashindwa kuangalia maisha yake anaendesha vipi. Anaendesha maisha ambayo hayapo kabisa katika maadili ya Kiislamu. Sasa haya ndiyo ambayo atakuwa majibu yake mtu kama huyo. Man nabiyuka, ha ha la adri. Anapiga kelele katika kaburi lake, anapiga kelele liko kubwa. Ndugu yangu Muislamu, maneno haya tunapoyazungumza kila mtu anachukulia kwamba ni maswali ya kawaida, lakini ugumu wake upo pale ambapo ulishaingizwa katika mwanandani ukaanza kuulizwa maswali kama haya, alafu kwa kusajibu la kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupigia mfano hao malaika ambaye ni Munkar na Nakiri wanapomuuliza mwanadamu maswali kama haya, huku wanashikilia rungu iliyokuwa kubwa. Akishindwa kujibu swali hata moja, anatandikwa rungu hilo. Sasa angalia uzito. Wanasema kwamba lau duriba bihi jabalan la sara turaba, laiti rungu hilo likipigwa katika mlima, mfano wa mlima wa Kilimanjaro mathalan, mfano wa mlima wa Kilimanjaro, rungu moja, mlima wote unasambaratika na kuwa vumbi. Pigo moja hilo. Hebu vuta picha, anapigwa mwanadamu katika kichwa chake. Hebu vuta picha, unapigwa wewe katika utosi wako, utakuwa na hali gani? Ndugu yangu Muislamu, angalia hali ambayo watakaokuwa nao watu ambao hawana toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni maswali matatu ambayo atakayokutana nayo mwanadamu. Insha Allah katika Ijumaa ijayo tutaangalia adhabu ambayo atakayepata mtu aliyopo ndani ya kaburi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات. اللهم أحصنهم بالمعاصي، اللهم أحصنهم بالمعاصي. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا، اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وأمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحاب فضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.